Ambaye ni mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Bungoma. Kama unavyoelewa, siku ya Jumatano tunaangazia masuala mengi tu ambayo yanahusu wanawake, na yupo studioni, nimpe nafasi ajitambulishe kwako, atueleze yeye nani, anatokea wapi. Karibu Bi Sheila.
Asante, asante sana. Kwa jina naitwa Sheila Sifuma, ile ya nyumbani ya shosho ni Khakasa.
Aha.
Yes, sasa jina ni Sheila Khakasa Sifuma, natokea pale Lukusi, Webuye East Constituency, Miu Ward, huko ndio nyumbani. Na kwa sasa niko pale katika kaunti ya Bungoma kama nominated MCA, tukitumikia watu wa Bungoma katika nafasi hiyo ya kaunti. Na nimefurahi sana kuwa hapa. Asante sana Ruth kwa kunikaribisha. Unajua ndio mara yangu ya kwanza kuwa kwa TV ya Westv.
Asante.
So asante sana, nashukuru.
Naam, karibu sana.
Asante.
Aha. Labda kwa kumwelesha mtazamaji tu safari ya Bi Sheila Sifuma, mheshimiwa, imeanzia wapi mpaka sasa hivi akuwe nominated MCA?
Okay. Sawa sawa. So kwanza masomo ta kawaida. So nimeenda shule nikasoma, nikaenda hadi university hapa Moi University. Nikamaliza, alafu nikaanza mambo za kutafuta kazi kama tu kijana yote yule. Kafanya kazi mbalimbali, kazi ambazo ile unalipwa katika kila siku.
Yeah.
Alafu tukamaliza, baadaye nikaingia nilikuwa katika siasa ya Moi University. So hizi mambo ya siasa sijaanza leo, nilikuwa naibu mwenyekiti wa Moi University shule, ile campus ya Nairobi.
Aha.
Na nilipomaliza tukaingia kazi. Sasa kuingia siasa mara ya kwanza nikasimama, nikajaribu kusimama pale nyuma 2017, mambo kura hazikutosha venye watu husema.
Ulisimama kiti kipi?
MCA, yes, nilisimama MCA, kura hazikutosha.
MCA. Ward gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ward ya pale Nairobi, karibu na shule ambapo nilikuwa nasoma.
Aha. Nairobi ndo ulijaribia?
Yes, nilianzia huko, nikajaribu, kura hazikutosha.
Naam.
Hapo nikajitosa katika kusupport, kufanya siasa za chama. Nilianzia na ile chama ya ilikuwa inaitwa TNA, baadaye tukakuja kwa Jubilee, na sasa kwa wakati huu najua niko katika UDA.
Aha.
Yeah, alafu sasa nikafanya kazi katika chama ya UDA kwa miaka kama 3 hivi. Baadaye tukafanya kampeni za kuwa za rais katika nchi nzima. Tukakuja Bungoma, tukaenda Mombasa, tukaenda kila mahali tukitangatanga tukitafuta kura za rais, na tukafanikiwa tukafika. Na ndio maana after baadaye tulipopata kazi tukanominatiwa kuja kufanya kazi nyumbani, kwa sababu mimi nilisema nataka kurudi nyumbani kuja kutumikia watu wa nyumbani.
Naam. Wow. Aha.
Yes.
Labda unadhani kwamba wakati ulisimama kule Nairobi, kwa nini kura hazikujaa? Nini unadhani kwamba ndo ilikuwa sababu?
Mara mingi unajua nilikuwa kwanza mchanga sana, na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia katika siasa. Na unajua niliingia kwa siasa kwa sababu nilikuwa na ile nia ya kusaidia. Kwa sababu unakaa mahali unasikiza wale ambao wanataka kuwa viongozi wako wakati huo, walikuwa na Twitter, twende tujaribu kuwakusanyia vijana ili wakuje waweze kuwaunga mkono. Lakini ukisikia sera za yule jamaa, hana sera za vijana, hana sera za maendeleo, ako tu na mambo yake. Na ndiposa nikasema acha nijaribu, kwani hii kiti hakuna mtu ambaye amewekewa ambayo lazima iko na jina ya Ruth ama iko na ya Sheila ama nani. Mtu yote anaweza kuwa kiongozi katika taifa hili. So nilijitosa wakati huo. So kura hazikutosha wakati huo kwa sababu kwanza kwa mwanamke mchanga na huna rasilimali, kazi ngumu sana katika siasa, lakini tulisukumana.
Naam. Aha.
Yes.
Shukran sana. Na unavyozungumzia kwamba ulianza pale ukiwa kijana mdogo mchanga, na ilivyo sasa hivi katika taifa letu la Kenya hivi sasa vijana wamekula mori kabisa. Wana ghadhabu, tunaona maandamano ambayo kidogo ni kama hayaishi. Sijui wewe mtazamo wako kuhusiana na haya maandamano, hisia zako ni zipi?
Kwanza kabisa, kama hii maandamano ambayo imekuwa, I think ni mwezi kwa sasa, ambayo ilianzia na wale mauaji ya Albert, tunaambia familia pia pole. Lakini hii mambo ya maandamano, kwa upande mmoja vijana wameghadhabika kwa sababu hakuna kazi, ama kazi zinakuja kwa polepole, kwa sababu unapata kwa mfano mamilioni ya vijana hawana kazi, na kazi maybe ambazo zinapatikana maybe ni kwa mia kwa mia. So unaona vijana wengi bado wanabaki wakiwa nje. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu pia kwa muda ambao umekuwa hapo nyuma, gharama ya maisha imekuwa juu sana. Inaenda ikiendelea kuwa sawa, lakini imekuwa juu.
Naam.
Na unajua kama mtu hana chakula, Kama jambo la kwanza, kwa sababu tunafanya kazi ndiposa tujiendeleshe kimaisha, lakini cha muhimu sana tuwe na lishe, sababu bila lishe then hatuwezi fanya chochote.
Naam.
So naelewa zile ghadhabu ambazo zimefanya vijana wakuwe katika barabara zetu, lakini matokeo ambayo imekuwa huu mwezi umepita mingi imekuwa haijakuwa ghadhabu ya vijana, imekuwa ghadhabu ya wanasiasa ambao wanataka kulipiziana kisasi, ukiniuliza mimi.
Naam.
Yeah, na kwa sababu vijana ndio wale ambao wako katika mstari wa mbele, walikuwa wameanzisha hii maneno, wale Gen Z. So kuna watu ambao wamekuja na wameteka nyara ile fight ile ambayo walikuwa nayo ya kujaribu kutetea haki zao, na hiyo ndio inaghadhabisha sana, kwa sababu unapata wanapigana na polisi. Unajua polisi ni ule mtu tumemwangalia katika jamii kuweka amani, kutusaidia wakati ambapo tuna shida, na sasa hivi tunamwona kwa mahali ambapo anajipata katika vurugu na vijana.
Bi Sheila, kufikia hapo unadhani kwamba serikali kwa kiwango fulani imefeli, imewafeli hawa Gen Z? Manake ingekuwa kwamba labda wangewasikiza na watekeleze yale matakwa yao mwanzo, hatungefikia hapa mpaka wanasiasa wengine wanataka kutake advantage ya hawa Gen Zs.
Lakini Ruth, nikikukumbusha kidogo pale awali, ukikumbuka mwaka jana Juni tarehe 25, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza vijana walienda katika barabara na kusema tumeghadhabika, tuko na hasira fulani, tuko na shida fulani. Na ukikumbuka wakati huo ilikuwa kweli kabisa, na baadaye tukaona viongozi kukakuwa na kurudi nyuma, ile finance bill ambayo ilikuwa inawatatiza ikaondolewa.
Naam.
Kwa sababu nikiona hiyo kuondolewa, kwa maoni yangu naona kwamba kuna mtu alisikia, kuna kelele ilikuwa mahali mtu akasikia akaondoa, kwa sababu alikuwa anasema hatutaki hii finance bill. Tukasonga pale mbele, kuna wakati tukaweka rais wetu katika mtandao tukamsikiza pale kwa X, tukakuwa na mahojiano, na kutoka huo wakati mpaka hii June karibu tarehe 9-10 mambo ya Albert ilipoanza, kwa upande wangu nahisi kwamba walikuwa wameanza kusikizwa, na kuna vitu ambazo ukiwa katika serikali na katika hiyo process ya kutengeneza bajeti, si kitu ambayo for example ukisema leo Ruth nataka tusomeshe watoto wote, lazima kwanza uweke hiyo kitu katika bajeti, ndio maana upate pesa ambazo zitaweza kufanya hiyo maneno. So kwa maoni yangu ningeona vijana waliongea, walisikika, lakini pia kuna ile procedure, kwa sababu pia tena serikali isipofuatilia hiyo watajipata katika mikono ya EACC na tume zingine, kwa sababu watauliza ulikiuka sheria kwa nini? Huwezi sema nilikiuka kwa sababu nisaidie jambo fulani na fulani. So I think tunafaa kuwa makini kuangalia zile vitu ambazo tulisema tu mwaka uliopita katika bajeti ya huu mwaka zimeangaziwa. Na kwa mfano jambo moja kabla nikurudishie Ruth, kama mambo ya kwa mwaka huu hakujakuwa na tax nyingi mpya ambazo zimeletwa kulingana na mwaka uliopita kwa ile finance bill ambayo ilitupiliwa mbali. So kwa maoni yangu naona ni kama kuna hatua ambazo tuwapiga kwenda mbele, lakini nao shida ni kuna wanasiasa ambao wako na chuki na wanataka kulipizana kisasi, so wanachukua ile fursa na wanafanya mambo yao ambayo si vema.
Shukran sana mheshimiwa, ila unasema kwamba walisikizwa, kwamba baadhi ya mambo ambayo yalikuwa kwenye mswada ule yakaweza kutupiliwa mbali, lakini sasa Rais tulimuona kabisa baada ya yale maandamano ya mwaka 2024 akaja kabisa akapeana pale mambo yake venye atafanya, mojawapo ikawa kwamba anaenda kupunguza matumizi ya serikali ama zile bajeti, kwamba hata wale washauri atakuwa anaweza kuwapunguza vitu kama vile, lakini ilikuwa tu ni kama wasema stori za jaba.
Yes.
Juu baada ya hapo muda kidogo tumeona akaongeza maradufu kama wale washauri kwa mfano, na vijana wanakaa wanajiuliza kwamba inakuaje, ulisema hivi lakini unatenda vinginevyo. Hapo unaweza ukasemaje?
Kwa maneno hayo, maybe kwa maoni yangu naona kuna zile parastatals ambazo ziko katika nchi hii, na kuna pia idara mbalimbali za serikali ambazo zilikuwa nyingi sana, nyingi sana. Na kwa ile ambayo nimekuwa nikifuatilia, kuna zile parastatals ambazo zimekuja zinaunganishwa. Yaani unapata hawa wanafanya maji, hawa wanafanya sijui maji msingi, hawa wanafanya maji sijui ya kuuza, hawa sijui kusafisha maji. Mara mingi unapata zimeanza kuletwa pamoja, kwa sababu unaona zikiwa hivyo kama 4 ama 5 zikifanya ni kama conflicting responsibilities, inafanya kunakuwa na budget kubwa sana, kwa sababu Kutakuwa na pesa za operesheni kwa hizi departments zote, kutakuwa na pesa za mshahara kwa hawa watu wote.
Naam.
So saa hizi ukifuatilia, Ruth, kuna hiyo ku merge hizi parastatals, na hiyo kwa maoni yangu ni kupunguza hiyo matumizi ya pesa ya serikali.
Matumizi, naam. Mhm.
Na maybe jambo lingine, kwa mambo ambayo umeuliza ya washauri, kwa budget, kwa ile mpangilio ya rais kuna washauri.
Mm. Mhm.
Unajua ni vizuri pia tuambiane ukweli, kuna washauri.
Naam.
Ni kama tu pia gavana ako na washauri.
Mhm.
Na I think kwa nini wameangaziwa sana ni kwa sababu pale awali hatukuwa sana sana tuwawajua.
Mm.
Walikuwa watu ambao wametulia, hawaoni kwa mitandao, wanafanya kazi yao, lakini naona ni kama kuna wengine kidogo wameangusha rais, na ndio maana unapata kuna macho mengi sana yanayoendea wale washauri.
Mhm. Mhm.
Lakini ni watu ambao wako katika mpangilio wa rais, katika mpangilio wa kila waziri, na hata gavana pia kuna washauri.
Mhm. Mhm.
Yes.
Mhm. Naam, labda kwa mtazamo wako nadhani kwamba basi nini kifanywe, maanake tunahitaji utulivu katika taifa letu, na jana tumemsikia kinara wa ODM Raila Odinga akapendekeza pale mapendekezo yake. Wewe kama kiongozi unadhani kwamba nini kifanywe?
Cha kwanza, turudi kwa ule upendo kama Wakenya. Cha kwanza, tunaweza kuwa na shida nyingi, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, lakini katika hii mambo yote tumeanza kuona ni kama tumeanza kupoteza ile umoja wetu kama Wakenya. So la kwanza mi ningeomba kwa sana Wakenya turudi katika ile upendo ya kwanza, ile ambayo ulikuwa unajua huu ni ndugu yangu, bila kujali kabila, bila kujali anatoka wapi, but lakini ni ndugu yangu.
Mhm.
Hilo ni la kwanza. La pili, wale vijana ambao, na pia kila mtu, si vijana peke yake wanalalamika. Nadhani tumewekelea vijana lawama kubwa sana, mzigo kubwa.
Ni wanawakilisha tu Wakenya wengi, naam.
Yes, wanawakilisha Wakenya wengi.
Mhm.
So ningependa pia Wakenya, kama kuna lawama, tafadhali kwanza tuweke katika zile process ambayo inafaa.
Mhm.
Tuandike kwa mfano, tuandike petition, tupeleke katika assembly. Na napenda sana kuna wanaharakati kadhaa Bungoma ambao wako mstari wa mbele kila wakati unasikia, kwa sababu mimi niko kwa ile committee ya justice na legal.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mara mingi unapata wameleta petitions na kuna zenye tunafuatilia na zinaenda zinaisha vizuri.
Aha.
Yeah, so hiyo ni jambo la kwanza. La pili, pia sisi kama vijana tuangalie na tukae na tuseme katika jamii ni wapi ambapo tunaweza kuongeza ile, nitakwambiaje, kujituma. Kwa mfano, kama hata uko na degree si mbaya. Kwa mfano, acha nitumie mimi mwenyewe kama mfano. Mimi nilisoma shule nikamaliza nikapata shahada, lakini sikungoja kazi yangu ambayo nilisomea.
Mhm.
Nilitoka nikaenda kwanza, mara ya kwanza nikafanya mambo ya research, ile unaenda katika vijiji kuuliza watu maoni, mambo ya maoni, nikapata pato kidogo. Nikatoka hapo nikaweka kabiashara kadogo kutoka kwa ile pato nilipata. Nikitafuta hadi wa leo, Ruth, nikueleze, nilisomea finance,
Hujaya. Hujaifanya kazi ulisomea?
sijafanya kazi ambayo nimesomea. So naelewa ni kugumu na vijana pia wamefinyika, lakini tusingoje tu ile kwa mfano tulisomea, tuanze mahali, tuanze, jitolee tu, amka leo, kuja hata kwa mfano uniambie Mheshimiwa Sheila, tukae na wewe leo nijue bunge inafanyika nini, kaa siku mbili, enda.
Naam, naam. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unajua hiyo practice ambayo unafanya kuna mahali itakuja kukusaidia.
Naam.
Najua naweza pata wengi hawatakubaliana nami kwa sababu watasema hakuna hizo nafasi, lakini unaweza zitengeza.
Mm. Naam.
Unaweza zitengeza.
Mhm.
Tunapongoja serikali pia itusaidie kwa upande mwingine. Yeah. Kwa sababu Wakenya ni werevu sana.
Mhm.
Kwanza vijana wetu ni watu ambao wamesoma sana, na hata wale ambao maybe hawajafanikiwa kwenda shuleni ni watu ambao ni very creative.
Mhm.
So mimi nadhani tuko na suluhisho na ni venye tu kwa wakati mwingine viongozi pia tunaangusha jamii, lakini we have a very ile jamii ambayo imesoma kabisa.
Mhm. Mm. Ni sasa viongozi hao unaweza ushauri vipi? Manake we ni mmoja wao, sijui kama utajishauri.
Mimi ningeshauri viongozi
Mhm.
tukuwe na ile roho ya kutaka kusaidia. Tuliko katika hizi viti kuleta maendeleo, si kujipiga kifua.
Mhm.
Na wakati mwingi nimeona hata wengine ambao ni wenzangu tunajipiga vifua sana tukisema tulichaguliwa.
Naam. Mm. Yeah.
But kuchaguliwa ni kitu moja, lakini pia kufanyia watu kazi.
Mhm.
Unajua hata Mungu ataona huyu hata alifanyia watu kazi, hata kama kutakuwa kugumu anaweza hata kusaidia upate kazi nyingine siku nyingine, waelewa?
Mhm. Naam. Aha.
So pia viongozi tusijichape kifua sana, tukae na wananchi.
Mhm.
Ukipata kwa mfano kama uko na bajeti, unajua si nominated hatuna bajeti.
Lakini kama uko na bajeti, jaribu usifanye tu zile project ambazo wewe unafikiria ni nzuri.
Naam.
Sikiza uone, labda kama nimeweka barabara, sawa, barabara muhimu, lakini vijana ambao wanatembelea hiyo barabara wao wamekaa vipi?
Mhm. Naam.
Yeah.
Mhm. Shukran sana kwa hayo. Labda sasa tuangazie jukumu lako kama mwakilishi wadi mteule. Mwakilishi wa wadi mteule, majukumu yake yanakuwa ni kama gani?
Okay.
Ehe.
So acha nirudi pale nyuma kidogo, Ruth. Katika katiba ilisema kwamba katika uongozi na zile ofisi zote serikali lazima kukuwe na uwakilishaji wa thuluthi mbili.
Yeah.
That's true. Yes, 2/3 katika serikali na viongozi wote.
Yeah. Mhm.
Na ndio maana hii mambo ya nominated ikakua. Kwa vile kama juu wanawake ni sehemu ya jamii kwa wakati huu.
Mhm.
Na ukipata kama bunge, for example, bunge lote liko na kina baba peke yao na hakuna kina mama, unapata labda wataegemea zile policy ambao wanafikiria zitasaidia tu umati.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini unajua mama anajua kuna mambo ya sodo, kuna mambo ya mimba za mapema, kuna mambo za, unajua kuna reproductive health, GBV, kuna mambo mengi ambayo unaweza leta kwa ile, na pia tu baadhi na hiyo mambo ya wanawake.
Mhm. Mhm. GBV. Naam. Mhm. Mhm.
Kuna ile pia hata kwa boma, baba atakuja apeane shilingi 50, lakini mama atanunua dania, anunue spinach, anunue nini, ashikanishe na ikue mlo.
Mhm.
So kuna ile kupishi ama ile ambayo ni kipaji ambayo wanawake wamepewa kwa kawaida.
Mhm.
So hiyo nimefanya tukakuwa na nominated kujaza ile nafasi ambayo wanawake pia wakuwe katika ile meza ya kutengeneza sheria.
Mhm. Naam.
Kazi ya nominated katika assembly ni kama tu kazi ya elected, hatuna tofauti.
Mhm.
Legislation, ile ku oversight na kutengeneza sheria.
Mhm.
So tofauti ambayo tuko nayo na wale ambao wamechaguliwa ni kuwa au lazima wako na ile pesa ambayo inaitwa save, yani ile pesa ya wodi ya kuendelesha wodi.
Naam.
Yes, wako na budget ya wodi ambazo zinaenda zinatengeneza barabara, zinafanya mipango ya maji, inafanya mipango ambayo inasaidia mwananchi kwa karibu.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi tunakaa pale bungeni tukisikiza wale ambao wametuleta pale, kwa sababu kuna kama mimi nimeteuliwa kwa upande ya kina mama, na kuna pia zile miradi ambazo nafanya zikiegemea kina mama, kwa sababu hiyo ndio ile nafasi ambayo nimekalia pale katika kaunti ya Bungoma.
Mhm.
Lakini kwa mambo ya kuwa katika bunge, kudebate katika bunge, kwanza mimi niko mbele sana katika mambo hayo. Ruth, unafaa kuja pale unipate nikiwa katika kazi.
Naam.
Yes.
Aha.
Yeah.
Na sasa wakati unakuwa pale kama yule ambaye yuko nominated na kuna huyu ambaye alichaguliwa, alafu unapata kwamba manake tumesikia mara mingi si tu MCAs mpaka pale kwenye bunge la kitaifa kule kuna kwa kule kwa seneti kuna wale viongozi kabisa walichaguliwa mwananchi lakini hawajaitamka. Sasa inakuwaje kwamba wewe ambaye uko nominated unazungumza sana kule na kuna hao ambao wamenyamaza?
Unajua Ruth, hii mambo ni ya Mungu.
Mhm.
Na unajua pia ni vizuri kuwa na maono.
Mhm. Yeah.
Because ukiwa na maono, kuna pale ambapo unatamani jamii yako ama watu wako wafike.
Mhm.
Na kuongea si kwa sababu tu tuko na maneno ya kusema, ni kwa sababu mara mingi unapata kuna jambo ambalo tunaona linafinya maybe mwananchi wa kawaida, kuna mahali ambapo amefinyika hata yeye.
Mhm.
So tunakaa pale kuleta hiyo maneno katika bunge pia waweze kusikia. Ambaye amenyamaza labda ako na shida ya matamshi, labda hapo tutataka kujua pia sisi Ruth.
Naam. Aha.
Lakini kwa bunge ambapo tumekaa katika ile chumba cha kupiga debate zetu, kila mtu ako na usawa pale ndani katika mambo ya kufanya debate, kuangalia zile hoja ambazo zimekuja pale na kutoa maoni.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo kila mtu ako na sauti.
Sijui unadhani kwamba ni kutowatendea haki wananchi ambao wamekuchagua alafu unaenda kule bungeni alafu unanyamaza?
Yeah, hiyo ni kuwakosea, actually ni kuwakosea heshima, kwa sababu walikupea ile heshima ya kuita mheshimiwa, uende ukaseme sera zao, malilio yao.
Mhm. Naam. Ehe.
So ukinyamaza na wewe umechaguliwa sana sana, si vema, kwa sababu utawawakilisha vipi kama umenyamaza?
Mm. Mhm.
Kwa sababu wao wamenyamaza wako nyumbani na wewe umenyamaza bungeni.
Mhm.
Watapata wapi maendeleo?
Naam.
Yeah.
Aha. Na kama ulivyosema kwamba wana wa nominate kuweza Afiki ile two-thirds gender rule. Na sasa hapo wanasema mara mingi kwamba wanawake, tukija kwa hili swala la uongozi, kwamba hawajitokezi kimasomaso kung'ang'ania hizi nyadhifa ambazo wanang'ang'ania wanaume, kwamba pia achaguliwe tu kama MCA basi aende kule ndani pia yeye afanye mambo yake, lakini kwamba wanasubiri tu kunominatiwa. Unadhani kwamba wanawake ni ukweli kwamba wanasubiri kuwa nominated, kwamba hawataki kujitokeza wang'ang'anie hizi nyadhifa na wenzao wa kiume kiusawa?
Hapo nataka kutofautiana kidogo kwa sababu hata katika bunge ya Bungoma wakati huu tuko na wale ambao wamechaguliwa wa kike. Na unapata kuna wengine kwanza ile awamu ya kwanza walikuwa wako nominated na wakarudi mashinani wakaongea na wananchi na wakawachagua. So kwa mara mingi unapata kuna zile vitu ambazo zinafinya mwanamke kuingia katika siasa. Cha kwanza, mambo ya fedha katika siasa. Unajua kwa hii community ama society ambayo tuwaishi, kina baba ndio wako na mali.
Naam.
Hapo tukubaliana ni polepole ambapo kina mama pia tunajaribu kutengeneza, lakini kina baba ndio wako na shamba. Yeye ndio anaweza kata shamba kidogo auze na afanye mambo ya siasa. Lakini kina mama wamefinyika kidogo. So kwa ya kwanza, hela za kuingia katika siasa pia ziko ni kitu ambacho kinafanya wanawake labda wasiingie. Hiyo ni ya kwanza. Cha pili, siasa pia iko na vurugu mingi, iko na mbio mingi, iko na mambo mengi. Na kunapata maybe kuna wakati kuna wale ambao wanasema mimi hiyo siwezani, mimi wacha nikae nyumbani, mimi wacha nisaidie ule, ni support ule ambaye ameenda pale mbele. Ni venye tu society yetu imejiweka ile baba ndio kiongozi wa pale mbele, lakini tunakuja kuambia ndio baba ni kiongozi, haimaanishi akiwa kiongozi mama hawezi kuwa kiongozi, kwa sababu kuna zile boma ambazo unapata labda baba hayuko na mama ndo ameshikilia hiyo boma na boma inafanya vizuri kabisa. So tunataka tu kuwaeleza hiyo, kama unaweza shikilia boma na uipeleke mbele, haina tofauti na kushikilia wananchi, kwa sababu wananchi wale wale ndio wanaishi katika hizi maboma. So nataka kuhimiza sana kina mama wakuje katika siasa. Inakuwa na ndio maana unaona nafasi kama hizi za nominated, kama mimi nimekuja katika bunge, nimeona venye bunge inafanya, hiyo uoga ya kusema siwezi simama ilishatoka. Unaona, so naweza rudi nyumbani niambie watu nataka kitu fulani na fulani, na itakuwa kitu ambayo ni mbali, ni kitu ambayo nimekaa nimeonja, najua inawezekana. Na hata kwa nafasi hii siwezi taka kurudi tena kwa hii kiti ya nominated ya MCA ya Bungoma, kwa sababu nataka mama mwingine pia akae pale apate kitu, ndio yeye akirudi tena nyumbani anaweza naambia wenzake, hata ahimize kina mama wengine. Mambo ya uongozi ni mambo ambayo twaweza fanya. So mimi nataka tu kuhimiza kina mama waingie katika siasa. Kuna labda tuko kwa maandamano leo kwa sababu hatuna rais ambaye ni mwanamke. Ama unaonaje, Ruth?
Sina maoni. Naam. Na tukizungumzia, umezungumzia swala kwamba labda uwezo wa kifedha ndo unafanya wanawake labda hawajaingia kwenye siasa ama kung'ang'ania nyadhifa hizi, lakini kuna pia uoga.
Yes.
Umetaja uoga ulivyosema kwamba siasa ina mambo mengi, na wenyewe unasema kwamba it is a dirty game, ya kwamba wanaogopa kwamba watasema aje, na sijui wewe utuambie hata safari yako imekuwaje. Manake mara mingi wanawake haswa sana ambao wako kwenye siasa utapata mara mingi wanahusisha na mambo kama ya mahusiano na watu wengine. Kwa mfano hata wewe kuwa nominated unasikia story kwamba ilipitia hapa fulani fulani akafanya hivyo, wakawa na uhusiano ndo akapewa ile nafasi, na ndo kitu mojawapo ambayo inaogopesha baadhi ya wanawake. Yeah.
Kwa kila jambo, na unaona hata pale kwa Biblia kuna jambo ambayo inaitwa uoga. Na imekashifiwa sana katika hata Biblia karibu mara 300 na unajua katika neno la Bwana kama imekashifu uoga, inamaanisha uoga inaweza kufanya usifuatilie malengo mengi, usisaidie mahali labda ungeweza kusaidia. Labda hata kuna vitu ambazo tungeweza kutengeneza ambazo ile uoga imefanya tu tusifanye. Kwa nafasi yangu mimi sina uoga na sitishiki. Mtu kama ako na maneno ya kusema, unajua mara mingi wanasema ile debe ambayo ina maji yapiga kelele nyingi. So mara mingi mimi napenda tu kuona kama ni debe ambazo hazina maji. Kwa wakati wengi unapata kuna watu wengi ambao wana appreciate ile kazi ambayo unafanya, wanakuhimiza, kwa sababu pia hii safari unahitaji watu ambao wanakuja na kushika mkono na kuambia usijali tu, endelee na safari. Kuna wakati unafinyika moyo, labda uko na kitu bungeni umejaribu kusukuma imekwama, roho pia inashuka kidogo. So unapata wale ambao, kuna watu wengi ambao wanatuhimiza, na pia kuna wale ambao wanatukashifu na wanatupa maneno na wanatubandika majina, lakini unajua unaangalia katika haya majina, Na ile kazi ambayo naweza fanyia wananchi nikisonga mbele bila uoga, gani ndio iko na manufaa? So unawachana na hii mambo ya ambao watu ambao wanaongea, unasema haya ni haki yenu, mdomo ni wenu, umekula, umeamua hiyo ndo kazi yako, haina shida.
Mm. Mm.
Mi kazi yangu ni 1 2 3 na hiyo naenda kufanya.
Mhm. Mhm.
So kina mama, ukiingia katika siasa mara ya kwanza, ya pili, unaweza sikia kama uko na uoga, lakini ningehimiza usitembee peke yako. Tafuta kina mama wengine ambao wako katika safari. Actually hata pia wanaume. Kuna wanaume ambao hata katika hii siasa ni kama baba zangu, kwa sababu amenishikilia mkono ile unashusha moyo kabisa, unasikia hey, unataka ku give up, unataka kuangalia sasa kwa nini niko kwa hii kazi kama kila siku ni kesi, kila siku kelele, kila siku ni kama haufanyi ile inatosha katika macho ya wananchi.
Mhm. Naam. Unataka ku give up. Mm. Mm.
Lakini wanakuambia hapana, hakuna jambo zuri ambalo ni rahisi kufanya.
Mm. Mhm.
Yeah. So lazima tu ujitume na ujitoe mhanga, na ndio maana hata nimekuja hapa Ruth leo kueleza kina mama wengine usiogope.
Mm.
Uzuri ni wakisema haibandiki uso mwako, haipunguzi kilo zako, haipunguzi urefu wako, bado waendelea.
Mm. Mhm. Mhm.
Bora unawafanyia kitu ambacho hata kama si saa hizi, baadaye watakuja kusema ah, kweli ule naye alitusaidia.
Mhm.
Yes.
Mhm. Labda wewe kama Mheshimiwa Sheila, kando na kuwa na wale labda wanakushika mkono, unaenda pale kwa mawaidha, nini kimekufanya kwamba uendelee kusalia pale kwenye siasa? Si kwamba unainua mikono unasema acha ikae, watu wamenisema sana, acha ikae. Naam.
Kitu ambacho kimenifanya nibaki pale sana sana katika hii kaunti ya Bungoma ni tuko nyuma na tuko na rasilimali nyingi, tuko na ujuzi mwingi, tuko na weather nzuri, yani tunaweza kuwa mbali sana.
Mhm. Naam.
Alafu pia kwa kutembea nikitafuta ile tukisaidia rais kutafuta zile kura mashinani, nimebahatika kutembea kaunti nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Na kuna wakati unaenda kaunti fulani unashangaa tofauti yao na sisi ni gani?
Ni gani?
Kwa sababu hao wameendelea, wako na barabara mpaka zile karibu ziko karibu kuingia katika nyumba.
Mm.
Barabara ziko kila mahali. Maji si jambo ambalo wanakuwa nayo shida. Ukiangalia hospitali zao ziko sawa. So nakuja nyumbani naangalia nasema, ai, kwani ni wapi tulikosea Mungu?
Mhm. Mm.
Na ndio maana hiyo ndio inanifanya nibaki bado kwa siasa, kwa sababu nasema kuna siku ambayo kutakuwa na mageuko, kutakuwa na ile kuendelea mbele kutoka pale ambapo tupo.
Mhm.
Kwa mfano wakati huu kama Bungoma tuko na weather nzuri sana ya kilimo.
Mhm.
Tuko katika kaunti ya border, kwa sababu kumaanisha tuweza fanya kazi mingi sana na hata nchi jirani.
Yeah.
Lakini kuna ile ni kama upungufu ama ni kama ile tumekuwa limited kimawazo kwanza, maybe ni siasa ambazo zimekuwa pale awali, sijui, ama ni venye ambapo kuna wale ambao wamekuwa uongozini na hawajatufungua kimawazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kazi ya kiongozi Ruth,
Naam.
isipokuwa ile ya kuenda kuweka sheria, kufanya oversight na hayo mambo yote, pia unafaa kuongoza watu wako even kiakili, ile unawaambia, unawafunua kiakili, unawaeleza kuna jambo fulani, ekezeni katika jambo hili, itakuwa na matunda fulani.
Mhm. Mhm. Naam.
Kuna kaunti fulani nilienda hapa tu karibu na kaunti yetu, gavana alikuwa anaambia wananchi, nataka kila ward ikuwe na millionaires karibu 20.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unajua kama gavana anakuambia wewe waweza kuwa millionaire na anakupea formula, niambie kwa nini utakosa kuwa umeinuka?
Mhm.
Kwa sababu ukiinuka ukuwe millionaire, kutakuwa na mwingine atapanda wa chini pia, haitakuwa uko huko juu peke yako, kuna wengine pia watakufuata.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini tukishinda na siasa ambazo unasema hey, huyu alifanya nini, alilala wapi, alikuwa wapi, hiyo si siasa ambayo iko na maendeleo. So hiyo ndio inanifanya bado nikae kwa siasa nikisema hii sauti yangu ndogo kidogo ambayo nimepatiwa hii, nitaeleza watu kwamba kuna zaidi ambayo tunaweza fanyia watu wetu, namba ya kwanza.
Mhm. Mm.
Na cha pili, pia sisi kama watu wa kaunti hii kuna mambo ambayo tunaweza pia fanya kama wananchi kusaidia kaunti yetu kusonga mbele, na tujitoe katika mambo ambayo yanaweza fanya turudi nyuma, kwa sababu ukiangalia vitu kama mdomo, unajua churuchuru mingi wakati mwingi hakupeleki mtu mahali.
Mhm. Mhm.
Lakini una imagine kiongozi akuje nyumbani awaeleze kuna hii mbegu, chukueni, pandeni kitu fulani, ikishakuwa tayari mimi ndo nitakuja kuchukua na matipa na niwapelekee maybe pahali fulani na mlipwe.
Bila shaka. Mm. Mhm. Naam.
Kwa kuna wakati mwingine pia wakulima wanaogopa kufanya vitu zingine kwa sababu hawajui watapata soko wapi, si ndio?
True. Mhm.
So ukipata venye wana kama kwa saa hii kama county tungekuwa na mahali ambapo maybe kuna position stations ambazo tunakausha mahindi na teknolojia, si kuanika chini ya jua.
Mm.
Kuanika chini ya jua ni vizuri, lakini kama unafanya ukulima wa hekari mingi utawezana na hiyo juu mahindi yako itakuwa inaharibika, itaanza kulika.
Mm.
So kuna vitu ambazo pia naona ni kama bado hazijafanyika na ziko na possibility ya kufanyika.
Mhm. Naam.
Ndio maana nasema hata waongee nilimwe huku kidogo, lakini macho pale ambapo tunaenda ndio muhimu zaidi.
Kabisa.
Yes.
Naam, shukran sana. Ulivyozungumza, hiyo ni ishara tosha kwamba watu katika kaunti ya Bungoma hii labda hakujakuwa na empowerment ya kutosha, watu hawajakuwa empowered. Na kina mama pia wao ndio sasa nao wanasalia nyuma kabisa.
Yeah.
Sijui katika pita pita zako katika maeneo bunge, wodi katika kaunti ya Bungoma, unahisi kwamba wanawake wamewezeshwa ama wamekuwa empowered kiwango kipi?
Okay. Hapo kwa kina mama tuko nyuma kidogo. Hiyo ndio kweli wa mambo. Kwa sababu hivi majuzi ndo tumeanza kuona watu wakijihusisha na kina mama sana na kwa wazi. Jambo la kwanza, kama unainua mama, kuna ile kwanza kumuinua kimawazo, umtoe kwa ile mawazo ambayo anafikiria mimi tu na boma yangu. Kwa sababu unajua mama ni mtu ambaye ukimpea chochote anatengeneza na inakuwa maradufu.
Naam.
So tunataka kumueleza ule mama ni kwamba kama wewe ni mkulima, uko na kuku tuseme kama 10, usikae na hizi kuku 10 mpaka mwaka uishe. By the time inafika maybe hapo katikati ya mwaka, ongeza ziku 20. Alafu kama ni kukula, usikule ile ambayo ni mbegu, ile ambayo maybe hizo kuku 10 ambazo zimeshikilia biashara. Chukua ile mapato ya juu, nasema profit ndio unaenda nayo. So kwa kina mama, mi nahisi kwamba one, wanafaa kufunguliwa macho kuona wanaweza fanya zaidi ambayo wanafanya. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna ile ambayo wanafanya tayari kama biashara, unapata kuna wenye wanafanya njugu, wanasiaga njugu, kuna wenye nimekutana na wao, kuna wengine wanafanya ukulima ya pamoja, kuna wengine wameweka kuku pamoja. Pia kuwapea access kwa pesa za kujiendeleza katika biashara hizo. Venye tulikuwa tumesema hapo awali, mama wengi hawawezi enda katika benki wapewe pesa kwa sababu labda hawana ile kitu inaitwa guarantee. Uelewa? Lakini ni rahisi kwa mwanamume aende pale aseme niko na hii shamba eka fulani, ni guarantee nipe pesa fulani niinue biashara yangu. So kwa kina mama tuwape ile empowerment ya ukweli. Hivi majuzi Ruth, kumekuwa na empowerment mingi, lakini pia kumekuwa na kilio baada ya hiyo empowerment. Na najua wacheka kwa sababu wanielewa. Na ningependa sana pia kuhimiza viongozi wetu, tukuwe watu wa kweli.
Okay.
Kama kitu imekuja, wewe ndio umepanga, ni mpango wako, hata tunakushukuru kwa sababu ya huo mpango, lakini usitumie kina mama vibaya.
Naam.
Kama umesema hao kina mama wanafaa kupata hela fulani katika vikundi, fanya hivyo, kwa sababu kusema ukweli, kusaidia mtu kila mtu mmoja mmoja, Ruth, haiwezekani, ni ngumu.
Na unadhani kwamba kidogo wanatutumia wanawake kama chombo cha kuteremkia kutokana na hili ambalo umezungumzia tu kwamba kuna baadhi wanalia kwamba ni kama tuliadaiwa?
Jambo la kwanza kwa hiyo mambo ya kutumia wanawake katika mambo ya empowerment, la kwanza ni jukumu la kina mama. Mimi nawaomba tafadhali mjaribu mkwe katika makundi na mjiandikishe, mkwe hata na certificates. Kwa sababu cha muhimu cha kujiandikisha ni kusema sisi ni katika chama fulani, hii ndio mipangilio yetu, tukipata hela ama fedha tutafanyia jambo 1 2 3. Kwa sababu kama hamna hiyo, ni rahisi sana mtu kuwahadaa. Juu mtajeka tu kwa makundi kwa sababu ya hiyo siku.
Naam.
Alafu kutoka hiyo siku hakuna kitu. Na unaona maybe hiyo pesa ambayo mngepewa ya kuwasaidia, kwa sababu ukipata kikundi, kwa mfano mimi kuna vikundi ambazo nimesaidia kidogo. Kwa mfano kuna wakati labda unaweza pata kikundi shilingi 20,000. Ruth, acha nikueleze, kuna mama ambao wanatumia hiyo pesa na inawatengenezea pesa zaidi.
Naam.
Hata inafika mahali, ndio maana unapata pesa kama Women Enterprise Fund, unapata wanafurahia sana kina mama kwa sababu wamama ni watu wazuri wa kurudisha mkopo. Si kama wanaume. Wamama ni wazuri kwa kurudisha mkopo. Hata benki mingi zinapenda kupewa kina mama hela kushinda wanaume. Kwa sababu mama ako na ile diligence, akifanya jambo yake atamaliza, alipe fee, alipe, atengeneze nyumba na baadaye arudishe ile mkopo ambayo amepewa.
Wanaume, naam.
So kukiwa na structure, tusaidie kina mama wetu kukuwa na structure ambazo zinaweza kuwasaidia kuinuka. Na bila bali tu na kuwapea pesa. Pesa ni nzuri, lakini pia waeleze venye watatumia pesa zile.
Naam.
Empowerment ile ya kuonyesha value addition. Kwa mfano, kama uko na asali, usichukue tu asali yako muuze hivyo kama kikundi. Enda uitengeneze, muiprocess, ekeni katika chupa, ekeni hata jina lenu hapo, seme Waingo Women Group, and then uza. Utapata faida mingi kwa hiyo finished product yenye umeongeza dhamana yake kuliko ukiuza ikiwa kwa raw process. Yeah, so Kuna ya kuwapea hela, ndio sijakataa, ni jambo nzuri na turudishia heko viongozi ambao wamejaribu, kwa sababu ni kwanza, ni safari, hatujakuwa hapo hapo awali, so ndio hiyo imeanza, so nawapea kongole, lakini pia tuwe na ile honesty ya ndio tumepea mama pesa, atatumia vipi?
Naam.
Kukiwa na wakikwama, kama ni for example ni kitu ambacho wanataka kuongeza value, kuna mashini gani wanahitaji? Yeah, usiwape tu na utoroke kwa sababu sema mimi nilikupea pesa, wewe mbona hujajiendeleza? Hapana, it's a process.
Naam, naam. Aha.
Yes.
Naam, shukran sana. Na kama ulivyosema kwamba wewe ukiwa pale kama mwakilishi mteule kwamba hamna budget, lakini una maono, unatamani kwamba usaidie watu. Sijui wewe katika kiwango chako kile cha kibinafsi, kuna venye unajaribu kusaidia wanawake na jamii kwa jumla kupitia any empowerment program?
Yes.
Mhm.
Ruth, unajua kama wewe ni kiongozi, hata kama wewe ni kiongozi wa mtaa, wewe ni kiongozi na kuna jukumu kwa kichwa lako la kusema si ati wewe ni better kushinda wao wengine, lakini kwa wakati huu wewe ni kiongozi wao, na ukiwa kiongozi lazima upeane mwelekeo na usupport community.
Mhm. Naam. Mm. Naam.
Kwa wakati wangu niko na empowerment program ya kina mama na wasichana wa shule.
Mhm.
Nimefanya mahali kadhaa. Unajua mara mengi wanasiasa tusipoweka zile picha kwa mitandao haijulikani kwamba wafanya. So kuanzia niliamua nitaanza kuweka, kwa sababu kwa mara mingi unafanya tu ile kusaidia, kwa sababu najua siku moja pia watanipanga kwa njia fulani.
Mhm. Kabisa.
Yeah, so kwa nafasi yangu kama Sheila, nimekutana na shule za sekondari, nimewaongelesha, kwa sababu liberation ile ya mind ndio kitu cha muhimu kwa maoni yangu kwa ile generation ambayo iko chini yetu.
Mm. True. Mhm.
So tumekuwa na maongeo wa high school, wasichana, tukawapea sanitary towels, tukawapea pads, and then pia nimekuwa na wasichana wa primary, lakini hapa primary kwa sababu ndio wako na mambo ya hedhi, tumewapea sanitary towels pale ambapo tunaweza.
Mhm.
Tumelipa school fees. I think we've paid for almost more kuzidi hata watoto 300.
Wow.
Yes. Na unajua hii pesa si ati niko nayo, lakini niko na marafiki.
Mm.
Mi husema kila siku, kama kiongozi tafuta marafiki.
Mm.
Huwezi kuwa unategemea pesa tu zako kufanya kila kitu. Na mimi niko na marafiki, niko na marafiki kaunti fulani, kaunti fulani. Kuna wakati nawaambia, we, nataka kusaidia watoto pale nyumbani, hebu kujeni mnisupport.
Mm.
Na wanakuja. Na wakati mwingine pia mimi natoka naenda kwao na wasupport huko kwao.
Mhm.
So kama kiongozi you need to have a network ambayo inaweza inua watu wa nyumbani, kwa sababu hata ndo nilipe hiyo fee haikuwa hela yangu, lakini ilipitia mkono yangu, kwa sababu niliambia marafiki zangu, pale nyumbani kuna jambo moja mbili tatu, kuja tuone tunaweza saidia vipi.
Mhm.
Mtu akiwa tu kwa mkutano anasema mimi nitalipa, mimi nitanunua.
Yeah.
Hata nimenunulia wasichana watoto wa shule viatu na inaitwaje, picha ziko, ni venye tu hatujaweka katika mitandao kwa sababu najua Wakenya wanapenda kuona evidence, eh?
Yeah, yafaa tuone evidence. Naam.
No problem, evidence iko, lakini hata wale ambao wamefikiwa kwa roho zao, najua mtoto hawezi sahau.
Mhm.
Anajua kuna siku kuna msichana fulani alikuja akatuambia twaweza kuwa chochote tutakacho, na akatupea viatu.
Kabisa. Mm.
Na kwenye kwa sababu mwenye alipata viatu hakupata fee, niliseparate kwa sababu unapata kuna wale needs zao ni viatu, kwa wanakuja shule maybe mguu tupu, kuna wenye wanakuja na hizi sanda kama zimetaruka kabisa kabisa.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
Alafu kuna wale ambao ni orphans, wenye walipata hiyo wakati ilikuwa wale orphans wenye tunauliza mwalimu, give us wale wenye wako very needy, kwa sababu unajua ukienda kwa mzazi, kila mzazi atasema mimi nipe pesa za school fees, lakini shule ndo inajua ukweli.
Mhm.
Shule inajua huyu anang'ang'ana na anafanya vizuri.
Mm. Mhm.
Alafu pia tukapanda miti katika shule zingine hizi za primary katika pale pale nyumbani, na pia kuna biashara za kina mama ambazo nimewapea pesa za biashara.
Mhm. Za biashara.
Yes.
Aha, umepewa kina mama wangapi hivi?
Yes. Katika idadi siwezi jua, lakini nimefanya group kama 6 hivi.
Sita.
Sijafanya nyingi, nimefanya kama group 6. Na kila kikundi ilikuwa kama na watu kama ngapi?
Aha.
Katikati ya watu 30, 40, ya 40.
Mhm.
Haikuwa group kubwa kubwa, around 30 40 women for around 6 groups.
Aha.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo kwa kila kikundi ulikuwa unawafadhili na mchango wa kiasi gani?
Ruth, hiyo sitasema hapa kwa sababu kila kikundi kiko na mahitaji yake.
Oh, kwa hivyo ni tofauti.
Ilikuwa inategemea, yes, na hitaji ambalo mko nalo.
Aha. Tutaleta siasa.
Yes.
Okay, labda mbali na hiyo na kwenda mbele, unatamani kuwasaidia zaidi kiaje?
Ningetaka sana ama ningependa sana katika maono yangu kwanza kuwa Panua akili.
Mhm.
Mi mara mingi nasema ukipanua mtu akili, hata yeye mwenyewe ako na suluhisho ya shida yake.
Mhm.
Ni venye tu labda mtu hajamuelekeza upande huo.
Mm. Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ningependa kuendelea kufanya zaidi. Na kila wakati, hata sorry.
Mhm.
Kila wakati hadi marafiki zangu wanajua. Na kila wakati naenda nawaambia, kuna mpango ambayo napanga, mtafute hela nakuja.
Mhm.
So mkipata pata kidogo tunaweka pamoja kuongeza. So kwa ile maono yangu ningependa kufanya vikundi zaidi.
Naam.
Na ningependa zile vikundi ambazo zimejiandikisha kwa sababu ni rahisi. Sitaki tu kukuja niseme nyinyi mko wangapi?
Mm.
Shikeni hela fulani, hapana.
Mhm.
Nataka nijue naweza kuja baadaye. Kwa hata wale ambao nimewapea nitarudi niwaulize niliwapea ngapi?
Mhm.
Mmefanya nini?
Kabisa.
That's the only way tutainua maisha ya kina mama.
Mhm.
Na unajua ukiinua mama amelipa fee, atapikia mzee. Kuna vitu mingi ambayo mama atafanya katika nafasi hiyo.
Mm. Mhm. Naam, na kando na kuinua, najua kwamba swala hili ulivyosema kwamba unawapea maarifa mwanzo, alafu kama ni kupeana hela ndio unawapea wakiwa kwenye makundi wajiendeleze, lakini tunavyoelewa kiwango cha umaskini miongoni mwa wananchi kipo juu sana, na sijui kama hii ni changamoto umeweza kukumbana nayo kwamba ukiwa kiongozi ukipita mahali mama hataki kwenda kukaa chini labda apate mafunzo, anataka ni mheshimiwa ananipea 200 niende nyumbani, alafu tutakutana siku ingine.
Iko juu. Pesa.
Unapataje kudili na hawa wanawake ambao kidogo hawataki kuwa empowered kimawazo kwamba wanaweza ukafanya hivi ili waweze kujijenga, lakini wanataka zile handouts tu 100, 200 alafu
Unajua kwa wakati mwingi napenda kurudi kwa Biblia kwa sababu mimi ni Mkristo.
mm,
Na unajua hata pale katika ile Yesu akifundisha ule umati wa watu walikuwa 5,000, akiwatafutia samaki na mkate.
mm, na bread. Naam.
Unajua kama kiongozi lazima utafute mbinu za kukalisha watu chini na wakusikize.
Mhm. Naam.
Yes. Sasa kama itabidi niwapee mkate hiyo siku ndio wanisikize, jambo ambalo sitafanya, sitakupea mkate na uende. Nikikupea mkate lazima unisikize.
Aha.
Kwa sababu kuna kitu ambacho nitakuambia itakusaidia zaidi ya hiyo mkate.
Naam, naam.
Mkate utakula hiyo siku na kesho bado utakuwa kwangu.
Mhm. Yeah.
Na mimi sina ambayo nitakupatia. Waona? So ya kwanza ni hiyo kufungua akili ya kina mama kujua, na pia si kina mama peke yao, hata vijana hadi wazee wajue wanaweza fanya zaidi ambayo wanafikiria.
Mm.
Ya kwanza.
Mhm.
Jambo la pili, unajua kwa wakati mwingi tumefundishwa vibaya na siasa ambazo zimekuwa pale awali.
Mhm.
Hata saa hizi bado zaendelea.
Naam.
Zile za mtu ukiona kiongozi, wanaitwa kupiga tinga. Huku Bungoma wanaitwa wapiga tinga. Kuna wapiga tinga wengi sana Bungoma.
Mm. Mhm.
Na ni kwa sababu wamezoea. So ukikuja kwao na haukubaliani na hiyo kupiga tinga, unaona ni kama wewe siasa ni kama huelewi.
Mm.
Lakini tunataka kueleza watu wetu kwamba ndio kupiga tinga imekuweko, lakini imetufikisha wapi? I think hizo ndo maswali ambazo tunafaa kujiuliza.
Naam.
Sawa, afadhali upige tinga na kuna mtu mwenye ambaye unaenda kusaidia, kwa mfano kujiinua.
Mhm.
Hata wewe kama umepiga hiyo tinga, enda ukae na kikundi, ama hata wewe na hata peke yako kama uoni kama unaweza pata kikundi, wekeza hiyo pesa mahali, usikule tu, kwa sababu ukikula leo, kesho bado utakuwa katika barabara ukiuliza.
Mm. Mhm.
So mimi nasema ukikula kidogo, ingine weka mahali ambayo itakusaidia. Hata kama utapiga tinga, piga tinga basi wiki mbili.
Mhm. Mhm.
Ukimaliza kutoka hapo uko sawa na maisha inasonga mbele. Na wewe pia ukubali kupigwa tinga na mwingine ambaye ako nyuma yako, unajua?
Naam, naam.
So ni hiyo formula ambayo unajisaidia, unatoka katika hiyo umaskini na unajaribu unainua mtu mwingine.
Mhm. Mm.
Katika community yoyote, si wanasiasa pekee watasaidia society isonge mbele, hapana. Kuna watu wengi ambao wanachangia.
Mm.
Kuna wazazi ambao wanalea watoto, ambao wanawafundisha maadili mema. Kuna kanisa, kuna wanasiasa na pia kuna serikali.
Mhm.
So ningependa tu kila mtu acheze role yake katika ku ensure tumeinuka.
Mhm.
Kwa mfano, kama wewe ni serikali, usipige kina mama kila mahali sokoni, mwambie wanauza vitu zao katika barabara. Wapige tu na uambie waende wapi.
Mhm.
Watengezee soko, waambie endeni muuzie vitu zenu katika hii soko.
Naam.
Mama, ukiona vijana wako wanaenda kwa barabara, sawa, kaa chini waulize, leo mmepata mmewin nini kwenda kwa barabara leo?
Mhm.
Na mkwe na gumzo, mjiulize, leo tulienda hivi, ndio ilikuwa malilio yetu, na hivi ndio naona ni kama mwelekeo, kwa sababu wengi wako katika hizi barabara, nikirudi pale nyuma, lakini hawajui kwa nini wako kwa barabara.
True.
Kuna wale ambao wanajua, sikatai, But the bigger percentage kwa sasa wako tu kwa sababu kuna maandamano, haya tuamke tuende.
Mm.
Na ni very sad kwa sababu mara mingi ni kwa sababu ukoseji wa kazi. Yeah, cause kama uko kazi leo, Ruth uko hapa, utatoka maandamano saa ngapi? Kwa sababu utakuwa umefanya kazi hapa, uko na shughuli, uende ufanye mambo zako za nyumbani, utakuwa umechoka.
Naam.
Lakini hiyo watu kukua pia bila kazi ndio inafanya pia wakuwe pale katika barabara zetu. So mi ni kungehimiza tu vijana mambo ya alafu unajua leo kama mheshimiwa nikuje nikupe 100. Mimi napenda kusaidia watu kufanya hesabu. Leo nikupe 100 unichague. Hiyo inamaanisha kwa mwaka hiyo miaka 5 udivide hiyo 100 na miaka 5, meaning kila mwaka nimekulipa shilingi 20. Ona venye hiyo ni madharau. Nimekulipa shilingi 20.
Naam.
Kwa hiyo shilingi 20 divide na miezi ambazo ziko katika mwaka. Unaona venye hiyo pesa hakuna.
Hakuna. Naam.
Unaona nasema hata kama unaenda unapewa pesa huko kwa barabara uchague mtu fulani na fulani. Jiulize baadaye itanisaidia kivipi? Labda kama utachukua sawa, lakini fanya maamuzi ukitumia ile maono ya mbeleni. Kwa sababu haya umeigawa kwa miezi 12. Itakuwa kama shilingi 2 kila mwezi. Shilingi 2 gawana na wiki 4 za mwezi. Meaning uko na sumni kwa kila wiki. Yaani hauwezi, hakuna kitu ambayo inaweza kusaidia nayo.
Naam. Naam.
So pole pole tu tuambie watu wetu kuna mengi ambayo iko katika mambo ya uongozi, lakini wakati mwingine we sell ourselves short. Yani tunajiuza bei ndogo.
Naam.
Yeah. So tukue tuangalie mtu akikuja kwetu ako na maono kwanza, ako na nini. Hata kama mtapiga tinga mpate 100 sawa, lakini mchague yule ambaye ako na maono. Wachana na mwenye ambaye hana. Kwa sababu kama hana, wanasema kwa Biblia watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Ya kukosa maarifa. Naam, shukran sana. Hebu sasa tuangazie swala hili la mimba za utotoni. Umezungumzia kwamba mojawapo ya miradi yako ni kuna kwamba unawasaidia wanafunzi wa kike na sodo. Sijui kaunti ya Bungoma, najua kwamba kwa kipindi fulani imeorodheshwa kwamba ilikuwa inaongoza kwenye visa vya mimba za mapema. Sijui sahi hali ikoje na unakotoka ni Webuye East, sio?
Yes.
Aha, Mount Elgon ndo ilikuwa na idadi kubwa. Sijui kule Webuye East kuna hivi visa ama huko ni mambo iko sawa?
Labda nitazungumzia kwa ujumla kama kaunti, kwa sababu tukikaa pale pia bunge kuna mambo ambayo tunajua ile katika kaunti nzima. Na hii mambo ya mimba za mapema na kutoka shuleni kabla umalize zimekuwa kwa hali ya juu.
Yeah.
Na ni kuhuzunisha sana kwa sababu ni kama tuna limit ile generation ambayo inatufuata, kwa sababu kama hawako nani atachukua kiti ya Sheila akitoka? Unaona?
Hamna.
Hamna. So pole pole, kwa mfano hata nilipoanza kufikiria mambo ya kulipa fee ya wasichana, kujaribu, kwa sababu huwezi lipa yote, unajaribu tu ile kidogo ambayo unaweza, unawasupport. Nilikuwa nataka wakae shuleni.
No.
Yaani msichana asikuwe kwa barabara akienda nyumbani kila wakati. Kwa sababu tunapea hao ambao wanasumbua wasichana wetu nafasi. Msichana anafaa kwenda shule asubuhi na jioni arudi nyumbani. Ukimtoa saa 6, saa 5, enda nyumbani ukatafute pesa. Ataenda kutafuta wapi? Atakuwa tumemexpose kwa community, which is not a good thing.
Yeah.
Alafu jambo la pili, mambo za hedhi. Inakaa ni kama ni kitu ambacho mara mingi watu wanasema viongozi wa kike kila wakati mnapeana tu sodo kila wakati kila wakati. Lakini it is so sad, inahuzunisha sana wakati huu katika dunia yetu. Bado kuna wasichana ambao wanakosa kwenda shule kwa sababu ya hizo siku za mwezi. Wengine wanajihusisha na mambo ya ngono na watu ndo wapate pesa ya kwenda kununua hizo sodo.
Sodo. Naam.
So kama wewe ni actually hii si jambo la wanawake peke yao, kwa sababu pia kina baba zetu, ndugu zetu wako pale. Ni tuungane pamoja, tusaidie wasichana wetu wamalize shule. Huyu msichana akimaliza shule, hata wewe utafurahi kuwa na msichana useme huyu msichana wangu mwenye nimeoa ama ako hapa nyumbani ama mtoto wangu amesoma. Hata kama hatafika maybe kiwango cha juu kabisa, lakini at least hii basic amemalizana nayo, kwa sababu inamuongezea maarifa fulani ya venye kuishi katika hii maisha.
Naam.
So hii mambo ya mimba za mapema, nataka kuwasihi sana watu wa jamii. Tafadhali, kuna wasichana wengi huku nje sana. Hata mimi niko. Ukitaka kutafuta mtu wa Wa kufanya mambo yako ya uhusiano, ongea na watu ambao wamekomaa.
Naam.
Tuacheni wasichana wetu wasome, kwa sababu ni watoto wetu, ni dada zetu, ni watu ambao tunataka kesho yake wakuwe viongozi.
Mm.
Sasa tunasema uongozi wa kina mama, sisi tuko mstari wa mbele kuchampion, lakini kuna mtu anafaa kuja nyuma yetu ndio afurahie ile matunda ya kazi ambayo tulifanya.
Naam. Yeah. Mm.
Tukiwatoa shuleni mapema, tukiwapea mimba za mapema, watafanyaje hivyo? Watakuwaje wale watu ambao wanarithi ile kazi ambayo tumefanya?
Mhm.
So ni kitu cha kuhuzunisha sana. Na katika mimi nataka kuhisi kila kiongozi, si kina mama peke yake, kina mama na pia kina baba, tafadhali kwa njia yako tu ndogo ambayo waweza, ongelesha wasichana wa shule, waonyeshe umuhimu wa kuwa katika shule hadi wamalize, umuhimu ya kutokuwa na mimba za mapema, kwa sababu unajua mimba za mapema wakati mwingi unaleta complications hata kwa mwili wa ule msichana.
Mm. Mhm. Mhm.
Si ati tu kuzaa peke yake, kuna mambo mengi ambayo pia ina expose ule mtoto, kwa sababu uzazi wake haujakomaa.
Naam. Mm. Mhm.
So tunamharibia hata maisha. Unaweza pata wengine hata watang'ang'ana kupata watoto pale mbeleni kwa sababu waliharibiwa hiyo uzazi wao mapema.
Mm.
So tafadhali, hawa ni watoto wetu, ni wasichana wetu, ni madada zetu, tuchungane.
Mhm.
Tusiache ikuwe ati ni kazi ya kina mama peke yao. Kina mama sawa, wako katika mstari wa mbele, lakini kwanza wanasemanga mtoto wa kike ni mtoto wa baba.
Mm.
Wanasemanga daddy's girl. Yes, so tafadhali kina baba pia wako katika mstari wa mbele kuwachunga, na serikali ichukulie sheria kali sana wale ambao wanapatikana na watoto wa shule.
Mhm. Mhm.
Na wewe kama uko pale katika jamii, mtoto wako amedhulumiwa ama amefanyiwa jambo, usiende kuanza kukaa katika vikundi ukisema tutatue hii maneno. Huo mtu achukuliwe hatua kali, kwa sababu sheria ya sasa ukienda kukaa chini tunajaribu kusuluhisha na nyumba kumi ama na nini, mtafungwa nyinyi nyote ambao mlikuwa katika hiyo kikao.
Mhm.
So
Naam. Na mheshimiwa, unajua unavyosema kwamba watu wasikae chini wakasuluhisha, lakini unapata kwamba wale ambao ndio wamewadhulumu watoto hawa ni watu ambao tunatarajia kwamba wawe ndio kuwapa ulinzi. Tumesikia visa vya incest kwamba hata baba mzazi anamgeukia mtoto wake wa kike na kumpachika ujauzito. Wazazi kama hao unaweza ushauri vipi? Na unapata kwamba katika ile hali mama sasa anamficha mumewe baba, hataki mambo yasikike huku nje.
Ni nafasi ambayo inahuzunisha, kwa sababu unaona kama hujakuja na kusema ili linifanyikie, hatutajua, serikali itajua, watu ambao wangekusaidia hawatajua.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kina mama, ndio wewe unataka kuchunga boma lako, lakini angalia mtoto wako, yeye atakuwa na boma siku moja pia, unataka akuwe na ile kwa hali gani?
Mm.
Kwa sababu unajua kwa mara mingi watoto tunajifunza kwa kuangalia wazazi.
Mhm.
So tukiangalia mzazi akifanya hivyo, labda pia sisi tuna tuendeleze huko nyuma.
Mhm.
So nakuwasihi tu, kwa sababu unajua hapo hakuna mambo mengi ambayo tunaweza fanya Ruth, because kama kesi haijakuja mbele kotini ama haijafika katika pale kituo cha usalama ama iletwe kotini, hatutajua venye ya kusaidia.
Mm.
Na ndio maana tunasema tuwe brothers keeper, tukue ule mwenye anashughulika na kuchunga.
Mm.
Kama hata wewe ni jirani na unajua jambo hili limefanyika katika lile boma, kuja toa ripoti.
Mhm. Mhm.
Unaweza toa ripoti in private, kwa sababu itakuja baadaye kusaidia hiyo hiyo familia ambayo wanajaribu kuficha.
Mhm.
So hiyo tu ni kuhimiza.
Mhm.
Hakuna mengi ambayo unaweza fanya, ni kuhimiza tu, tupende watoto wetu wasome, watatusaidia hapa mbele.
Mhm. Naam.
Yes.
Okay. Naona muda unatupa kisogo kuelekea kutamatisha.
Okay.
Najua kwamba wewe ni kiongozi, kitu unachokalia pale, hata kama ni nominated, sio rahisi, na mambo ambayo unafanya kuna changamoto. Zipi changamoto Mheshimiwa Sheila anapitia?
Mheshimiwa Sheila amepitia katika moto
Mhm.
kuanzia mwanzo hadi hapa.
Naam.
Lakini kitu ambacho mi kiwa kinanifurahisha ni kwamba unajua hata ile dhahabu ndio hupitia katika moto, na wanasema mti ambao uko na matunda ndio unapigwa mawe.
Mhm.
So mi nafurahi kwa sababu ukipitia katika moto unajua kuna jambo zuri ambalo linakuja huku mbele.
Kabisa. Mhm.
So changamoto zimekuwa mingi, lakini kwa leo singependa kuenda katika detail ya nini, maybe wakati mwingine nitazungumzia, lakini tu ni kusema hakuna changamoto ambayo inaweza kaniua moyo mimi.
Mhm. Naam.
Hakuna.
Mhm.
Ikikuja tunapambana nayo hapo, ndashusha moyo dakika mbili, dakika ya tatu niko na wewe.
Mhm.
So kwa wakati huu, yes, changamoto zipo.
Aha.
Kuna wakati hata katika hata county kuna siasa mingi hata za chama.
Yeah.
Mimi unajua nimeteuliwa na chama cha UDA, na pale chama tawala, na pale pia kuna chama nyingine, na pia watu wako na maoni tofauti.
Chama tawala. Yeah.
So kuna kukwaruzana hapa na pale, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kunishusha moyo.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mimi nitaendelea kufanya ambacho ninaweza, kuwa na maono ambayo najaribu Kuelezea wengine pia waige ile maono yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu unajua ukiwa na maono peke yako ni nzuri.
Mm.
Wanasema ukuwe na maono hata kama ndogo kama mustard seed, na Kiswahili Ruth ni gani? Kukuwa na maono hata ikiwa ndogo kiasi vipi inaweza badilisha umati mkubwa.
Naam. Mhm. Yeah.
So pali nasimama, kuna wale ambao nakufanya kazi nao wanajua changamoto ambazo zimekuwepo, lakini hiyo ni hali ya siasa na ni sawa, kwa sababu kwa wakati ambao ufaao utakuwa kuna kitu ambao kwa kizungu wanasema utakuwa vindicated.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah, ukweli wake utatoka.
Mhm.
So mimi mambo hayo hayajanishusha moyo kabisa, na nitaendelea kufanya kazi katika kaunti ya Bungoma na kuomba Mungu kuona kaunti isonge mbele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so changamoto zipo kwa sababu ni siasa, kwa sababu watu ni tofauti.
Mhm.
Pale tuko na watu wazee ambao wamekaa wamekula chumvi zaidi kutushinda, kuna watu ambao ni wachanga, kuna watu wa katikati, kuna wanaume, kuna wa kike.
Mhm. Mhm.
So ukikuwa katika mchanganyiko huo, hakuwezi kuwa tu smooth throughout kila kazi.
Mm. Kila kazi na changamoto yake, naam.
Kila kazi iko na changamoto, na pia hizo changamoto pia ndio pia sisi tunapitia, lakini cha muhimu ni hazitatugeuza msimamo.
Mhm. Aha. Aha.
Haitageuza kauli ambayo tuko nayo ya kujaribu kusaidia watu wetu.
Mhm.
Yes.
Mhm. Na kama ulivyozungumzia kwamba unatamani kwamba kwenda mbele hata miaka ijayo, kwamba isiyo kwamba unasalia pale kuwa nominated, unataka ukue mahali kwingine.
Yes.
Labda Mheshimiwa Sheila analenga kiti chochote?
Unajua Ruth, tukitembea huku nje utakutana na mambo mengi.
Aha. Mm.
Kwa sasa Sheila hatafuti kiti chochote katika kaunti ya Bungoma.
Mhm. Mm.
Ni kutaka tu tuinuke. Pale hiyo kuinuka itatufikisha, tutajipanga kutoka pale.
Mhm.
Sababu mimi nasema kwa wakati wengi kuna kazi nyingi sana, hata kwa serikali kuna kazi nyingi.
Mhm.
Najua mara mingi tunaangalia tu zile elective positions, tunaangalia tu tunataka kuchaguliwa, kuchaguliwa, unajua.
Mm. Yeah.
Lakini kuna mambo mengi ambayo tunasaidia watu wetu hata bila kuchaguliwa.
Mhm.
Na katika hii safari ambapo tunatembea, unajua wanasema mjinga pekee ndio haezi geuza mawazo.
Mhm.
Lakini wazo yangu kwa sasa ni kuinua jamii na kutafuta wale marafiki zangu ambao najua katika hizi idara zote, na si kaunti peke yake, hata kule national, kuwaleta kuambia kuna kaunti tuko kwa Bungoma, kuna village yaitwa hivi, kuja uongee na hawa watu.
Mhm. Naam. Mhm.
Kama kuna kitu kinafanyika huko juu, kuja upee hawa watu wa huku pia.
Mhm.
Yeah, so just kujaribu kuinua Bungoma ikuwe katika national map, na isikuwe tu ati jina Bungoma ama kusema ati sisi ndio tuligeuza ratili.
Mm-mm.
Hapana, ikuwe wakichukua watu wa vitendo, kazi, yeah, wakae kwa hizo ofisi pia wasaidie, kwa sababu unajua tukipata vijana ambao wameingia katika ofisi, for example katika ministry tofauti pale juu, pia wengine wameingia kwa hizi ministry huku chini.
Vitendo, maendeleo, naam. Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
Imagine venye kazi inaweza songa mbele kwa utaratibu.
Naam.
Yeah, so mambo ni mengi, tunaomba Mungu tukipata maono tofauti tutakuja tueleze watu wetu kama kuna maono tofauti, but kwa sasa sina.
Mhm. Mhm. Kwa sasa hauna.
Yeah.
Okay, najua kwamba itakuwepo na atakutakia kila laheri. Labda salamu na ushauri wako kwa wanawake, especially hawa ambao ndo wapo kwenye siasa ama wanapania kuingia kwenye siasa.
Asante. Okay.
Mhm.
Kwanza nitaanza na vijana. Vijana tuko na wakati ambao, unajua kila wakati ambapo kuna mageuzi ama kuna mwamko mpya, kunakuwa na nafasi ya kujiinua na kujiweka katika nafasi tofauti. So hata hii mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ni magumu kwa sasa, lakini yatakuja kuwa na, kutakuwa na, kuna hope kwamba kuna mambo yatakuwa mazuri. Labda tu niguzie kidogo kama rais wetu, kuna mambo ambayo anafanya saa hii, kwa sasa yanakaa magumu sana, kwa sababu labda tunaitishwa pesa mingi kwa wakati mmoja, kuna hii bill, kuna hii tax, kuna nini, lakini miaka 2-3 kwenda hapa mbele tutafurahia hayo matunda.
Mhm.
So wazo langu kwa vijana ni kwamba usibaki nyuma, usikubali tu ile siasa ya kitambo ya vurugu, ya inaitwa mbeho mbeho, unaelewa?
Mhm.
Tutafute siasa ambayo tunaweza jitengenezea sisi kama vijana ya kimaendeleo, kwa sababu unajua miaka 10 20 hapa mbele wengine wetu wale ambao kwa siasa hawatakuwepo, na ni kwa sababu ya maumbile, watakuwa wamezeeka, watakuwa wameretire, na sasa sisi ndo tutakuwa pale.
Mhm. Naam. Mhm.
Na kuna vile ambavyo maisha hufanyika ama hata uongozi huu hupangwa. Huwezi tokea tu bila kujijenga kwa muda. Yaani ni kama kujiempower.
Naam.
Jipe zile skills ambazo zinahitajika, kwa sababu hapa mbele kuna opportunity nzuri sana ambazo zinaenda kuja kwa vijana ambao wamejipanga. So hata ukienda pale kwa maandamano ama unataka kufanya hivi, jipange. Hiyo ni ya kwanza. La pili, katika mtandao tusikuwe watu wa matusi sana. Hata kama ukubaliani na mtu, unaweza kuzungumza naye na umwelezee kwa nini ukubaliani naye bila matusi. Na hii muda wa teknolojia ambao tunaishi, utashtuka siku moja unahitaji, umepata kazi kubwa sana na kitu ndogo sana ikutoe. Na tumeona kuna mwenzetu kitambo pale kwa wildlife ashawahi tolewa kwa sababu ya usemi zake katika mitandao. So tukue tu wa careful, eh? Kwa sababu leo utapea Sheila maneno, wewe hujui Sheila, hii ndio mara yako ya kwanza labda kunisikiza kwa wazi, na nashukuru West, haunijui, haujajua pali natoka ama maono yangu ni yepi. Lakini wewe kwa sababu uko na maoni yako, unaandika matusi makubwa makubwa pale. So vijana tuchunge maneno ambayo tunasema. Not si kwa sababu tu ya sisi ati kwa sababu tutasikia vibaya, hapana. Kwa sababu hata wewe uko na future pale mbele. Ungependa watu wakubebe kivipi? Kwa kina mama, tujitose katika uwanja wa siasa. Siasa iko na mambo mengi na nafasi nyingi ambazo wanawake wanaweza kuwa pale. Hata kwa mfano kama hutaki kuchaguliwa, lakini jua nini inaendelea katika village yako, nini inaendelea katika constituency, nini inaendelea katika taifa. Na mimi kama mama, hata hizi vikundi za chama ambazo wako nazo, tunaweza fanya nini kuchuna matunda kutoka pale. Yeah. So unajua ukianza hivyo pole pole, ukipata for example changamoto mkifanya hiyo harakati, hata dhana ya siasa inakuja sasa inaingia, unasema sasa juu nimefanya hii na hii na nimekwama hapa na hapa, nini inaweza nisaidia kusonga? Nijaribu siasa. Unatuma wengine kwa siasa, mnatuma wengine katika maybe biashara, na society inasonga mbele. So kina mama msiogope, maneno husemwa lakini pia haibandiki kwa uso. So mimi nasema unaweka kwa lungs.
Ama yaingilie ili sikio yatokee.
Itoke hili. Hata wakati mwingine hata isiingie. We kama ni maneno ambayo hayakusaidia ama kuendeleza ile community kwenda mbele, achana nayo, just ignore, potezea mbali kwa sababu haikusaidii.
Potezea, naam. Naam, shukran sana. Sijui ungependa kutuma salamu.
Correct. Ningependa kutuma salamu kwa watu wa Lukusi. Watu wa Lukusi, watu wa Mbakalo, watu wa, unajua niko na familia huko.
Oh.
Pale Tongaren na watu wa Webuye East na pia watu wa vijana wote wa kaunti ya Bungoma, kuwahimiza tu tuwe na maono na tusonge mbele kama wamoja. Kuna mambo mengi mazuri hapa mbele, ni venye tu wewe utajipanga. Yeah, unaweza amua kujipanga kwa nafasi nzuri ama ujipange kwa nafasi ambayo itakupotoza. So tukitembea huku nje pia tupendane na pia tuombe, kwa sababu Mungu na maombi inatusaidia kwenda mbali sana.
Bila shaka.
So mimi nawapenda sana. Mkiniona huko nje mnanisalimia tu, sina mambo, lakini msipige tinga.
Hiyo ni lazima. Haya. Shukran sana mtazamaji, tumekuwa naye Mheshimiwa Sheila Sifuma ambaye ni mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Bungoma.
Asante. Yes.
Kila laheri kwenye mambo yako.
Asante, asante, asante.
Nimekuwa kwa Ruth Songa, kwa heri.